Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Januari 6 na kichwa cha somo kinasema Biblia yote imevuviwa. Fungu ni katika Timotheo wa pili 3 fungu la 16 ambalo limeandikwa, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa siku tena nyingine ya leo. Fungua akili zetu tunapoenda kujifunza juu ya kweli zako unazohitaji kutufundisha. Katika jina la Yesu Kristo, amina. Neno la Mungu linajumuisha maandiko ya Agano la Kale, kadhalika na Agano Jipya. Agano moja haliwezi kukamilika bila ya jingine. Agano la Kale kama ilivyo Agano Jipya linapaswa kuzingatiwa. Kadiri tunavyosoma Agano la Kale, tutaona chemchemi ya uzima ikibubujika mahali ambapo msomaji asiyejali anaona tu jangwa. Hakuna kutopatana kati ya Agano la Kale na Jipya. Katika Agano la Kale tunaona Injili ya kuja kwa Mwokozi. Katika Agano Jipya tunaona Injili ya Mwokozi ikifunuliwa kama ambavyo unabii ulivyowahi kueleza. Wakati Agano la Kale linasonda kidole kwenye kafara ya kweli, Agano Jipya linaonyesha kwamba Mwokozi aliyeonyeshwa kwenye sadaka ya mfano amekuja. Utukufu hafifu wa dhama za Kiyahudi umefuatiliwa na utukufu wa ng'ao ulioangavu zaidi ya zama za Kikristo. Kristo kama alivyodhihirishwa kwa wazee, kama alivyoonyeshwa katika huduma kafara, kama alivyoonyeshwa katika sheria na kama alivyofunuliwa na manabii ni utajiri wa Agano la Kale. Kristo katika maisha yake, mauti yake na ufufuo wake, Kristo kama alivyodhihirishwa na Roho Mtakatifu ni hazina ya thamani ya Agano Jipya. Mwokozi wetu aliye mng'ao wa utukufu wa Baba, yeye ni maagano yote la kale na jipya. Agano la Kale linaangazia kile jipya na jipya kwa kile la kale. Kila moja ni ufunuo wa utukufu wa Mungu katika Kristo Yesu. Yote hutoa kweli ambazo zitaendelea kufunua kina vina vipya vya maana vya mtafutaji wa bidii. Yesu alivyosemwa katika kipindi na katika maandiko ya Agano la Kale, ndivyo alivyosemwa katika lile Jipya. Na hayo ndiyo yanayonishuhudia. Yohana 5 fungu la 39. Naam, Biblia yote inamwelezea Yesu tangu katika kumbukumbu ya kwanza ya uumbaji, kwa maana pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Yohana 1 fungu la 3. Hadi kwenye ahadi ya mwisho, tazama naja upesi. Ufunuo 22 fungu la 12. Tunasoma kazi yake na kuisikiliza sauti yake. Ikiwa unataka kumfahamu vizuri Mwokozi, jifunze maandiko matakatifu.